Hii ni sehemu ya 14 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nyumba ya Wafu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Hansi Marcelin na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment, tunaopatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Simulizi hii pamoja na nyinginezo nyingi unaweza kuzipata kwa kudownload application yetu mpya ya Simulizi Mix ndani ya Play Store. Download sasa, uungane na wengine wengi wengi ambao wanaendelea kuenjoy simulizi zetu ndani ya application. Kama nakumbuka vizuri, sehemu ya 13 tuliishia pale ambapo moyo wa mzee Kambangwa uliuma sana, na ilikuwa ni baada ya kusikia Donald pamoja na mkewe Mama G walikuwa wanahitaji kwenda kwa mganga. Kilichoendelea kiko hapa katika sehemu hii ya 14. Na utakapokosea masharti basi usirudi hapa wala kutafuta mganga mwingine. Kimbia hiyo nyumba, kaa nayo mbali kabisa, kwa sababu kuruhusu kwenda kwa mganga mwingine basi ni kukikaribia kifo chako kwa haraka. Ndiyo, ni kweli kabisa kwamba ukikosea masharti basi unaweza kufa, lakini vile vile unaweza kupona usipofungua kile chumba. Lakini utakapochukua mganga mwingine basi kifo chako ndio kitakuwa hapo hapo. Mzee Kambangwa alikumbuka vizuri kauli ile ya mganga wake miaka mingi iliyopita. Ilikuwa ni lazima afanye kitu kwa ajili ya kupinga lile, kwa sababu alijua hatari yake ilikuwa ni hatari gani. Ilikuwa ni lazima afanye kitu kupinga kabisa Donald pamoja na mkewe wasiweze kwenda kwa mganga. Ndipo alipoamua kufungua kinywa chake na kuanza kuzungumza. Nimewasikia yote, nimeyasikia yote hayo. Nisikwambie mtu, mtoto anauma. Mtoto anauma bwana, na tena anauma kweli kweli. Mimi nasema hayo kwa sababu hapa nilipo nishazika watoto wangu wawili pamoja na mke wangu. Nimeumia sana. Nimeumia sana, kwa hivyo najua uchungu. Kambangwa alikuwa anazungumza huku akiwa anazivuta kamasi za kilio. Alikuwa anazungumza huku akiwa analia mzee Kambangwa. Wote wakamwangalia kwa umakini kuweza kusubiria hatima ya mazungumzo yake. Kambangwa akaendelea kuzungumza. Kwa hivyo naelewa sana jamani. Sasa naomba tuachane na hili. Na wahakikishia jambo hili nitalishughulikia haraka iwezekanavyo. Kwanza kuna hili. Alizungumza vile Kambangwa na kisha kutulia kuruhusu fundo la mate mdomoni mwake kuweza kumeza. Na baada ya kufanya vile akaendelea kuzungumza. Bwana Donald, kuna kazi nataka nikupatie ambayo itakusaidia kupata kipato. Donald akakaa kwa umakini sana kuweza kumsikiliza mzee. Kuna mzigo wangu upo mkoani, nitakupa anwani, nahitaji uweze kunifikia hapa. Sasa nahitaji mtu wa kwenda kufuata ambapo tayari ushakamilika. Yaani nahitaji mtu wa kusimamia hadi unafika hapa. Nilikuwa na kijana mmoja ambaye ndiye alikuwa anasimamia. Sasa kwa bahati mbaya na udhuru kidogo, na ndio hapa nikaona sio mbaya nikakushirikisha wewe kama mpangaji wangu, kwa sababu tumeshakuwa kama familia sasa hivi. Kwa hivyo nataka ukanifuatie uniletee huo mzigo. Kambangwa alizungumza vile huku akimtazama Donald usoni akijaribu kuyasoma mawazo yake. Donald katika maisha yake yote hakuwa tayari kabisa kuacha kazi yoyote itakayomuingizia kipato ili hali ni halali. Na kitendo cha kuambiwa kwamba kuna kazi, basi mati ya shauku ya kupata pesa akamjia Donald. Alikuwa na hamu sana Donald kufanya kazi ile. Mzigo gani huo mzee? Akamtupia swali hilo baada ya kumsikiliza. Mzee Kambangwa akacheka. Alikuwa ameshaisoma akili ya Donald kwamba alikuwa anawaza ni mzigo haramu. Usijali, ni mzigo halali tu, ni marobota ya pamba. Wao wanatoa mzigo wanampa kijana wangu. Then kijana nawasiliana naye, namtumia pesa ya usafiri wa mzigo unaletwa. Ni hivyo tu inavyokuaga. Donald aliridhika baada ya jibu lile. Aliendelea kumsikiliza mzee yule ambaye hakuwa anaonyesha kama alikuwa na shida na pesa. Hii kazi almost itakuchukua kama siku 3 hivi. Sasa sijui kibarua ni kwako itakuwaje. Mzee Kambangwa akauliza swali la mtego ambalo kichwa kichwa Donald akaingilia. Kuhusu kazi usijali mzee. Pale huwa kwa siku unazoingia kazini ndio unalipwa. Na kuna sehemu ya kusaini kabisa mzee. Kwa hivyo haitakuwa shida kwa kuwa pale sina mkataba wa kudumu. Jibu lile lilimfurahisha sana Kambangwa. Alifurahi sana kimoyomoyo na akajipigia makofi kabisa katika moyo wake. Hii kazi itakupa 600,000. 300,000 nitakupa mwanzo na 300,000 nyingine ukileta mzigo wangu. Na kuhusu gharama za kusafiri kule usijali, kwa sababu utafikia kwenye hoteli zangu. Kuna watu utakuwa unawasiliana nao kukuelekeza kila kitu.
Donald alishtuka sana mara baada ya kusikia pesa ndefu vile ambayo hakuwahi kabisa kuipata kwa mara moja tangu aanze kazi. Alishtuka sana Donald. Moyoni alifurahi mno na alitamani sana kazi ile ianze muda ule ule. Kwa upande wake Mama G yeye ilikuwa ni tofauti sana. Hakuwa amefurahia hata kidogo. Mawazo yake yote yalikuwa ni kwa mwanae tu. Na alijua fika kuondoka kule kwa mumewe ilikuwa ni wazi hawatoshughulikia swala la mtoto wao hadi mumewe aweze kurudi. Alipingana na hilo vikali. Aliweza kupinga sana Mama G. Aliweza kupinga. Mume wangu, aliita huku akionyesha hasira waziwazi. Donald akamgeukia na kumtazama mkewe. Mama G akaendelea kuzungumza. Unajua fika kabisa sasa hivi tunafuatilia swala la kupotea kwa mtoto. Alafu unataka uliache swala hili na usafiri. Je, hii itakuwaje? Unataka mwanangu afe? Alimaliza kwa kulia baada ya kauli ile. Kabla Donald hajajibu lolote, mzee Kambangu akaingilia swala lile. Naomba usikilize mama. Nimesema kuhusu mtoto niachieni mimi. Nitalishughulikia kabisa wala usijali. Bado Mama G alionyesha kutoridhika kabisa na jibu la mzee yule. Mke wangu, Donald akaita kimaba, sisi tunatafuta pesa na tuwezi kumrudisha mtoto bila ya pesa. Wacha niende, alafu nikirudi mambo yatakuwa sawa. Lakini mme wangu, unajua fika vimbwanga vya humu ndani. Sasa tuniachaje wewe mwenyewe? Mama G alimuuliza mumewe huku akizungumza kwa sauti ya chini, lakini mzee Kambangu aliweza kusikia kauli ile na ndipo akadakia mazungumzo yale. Sikiliza mama, wewe una wasiwasi tu. Tambua mimi ndiye niliyetoa kazi na yote hayo nafahamu. Kwa hivyo kuhusu hilo usijali. Kuna nyumba yangu moja naishi dada yangu, kwa hivyo taenda kuishi hapo hadi mumeo atakaporudi. Sawa mama? Mzee Kambangu alizungumza vile huku akiwa amemwachia swali Mama G. Mama G kwa mbali alianza kutabasamu na hatimaye kucheka, na ilikuwa ni baada ya kuthibitishwa kwamba kuna sehemu pa kukaa. Maana kikubwa kilichokuwa kinampa mawazo Mama G ilikuwa ni kuishi mle ndani tena peke yake. Alifurahia sana taarifa zile. Maskini ya kujua lengo la mzee yule, na laiti Donald angetambua na isi angemtimua haraka tena bila huruma. Ni kweli mzee Kambangu alikuwa na hiyo shughuli ya kuagiza marobota ya pamba, ambapo alikuwa na kiwanda chake cha ndani kutengeneza nguo. Alikuwa na kijana wake wa kufanya hivyo, lakini alimpa likizo makusudi ili kuweza kumwingiza Donald ili yeye aweze kupata nafasi ya kulala na mkewe. Na hilo la kumsafirisha Donald alilifanikisha kwa sababu Donald ya kuanza hata kidogo lengo la mzee Kambangu. Alikuwa hajawaza kabisa Donald. Jiandae nikupeleke kituoni ukachukue basi. Safari inaanza leo. Na we mama pia jiandae nikupeleke kwenye ile nyumba baada ya kumsindikiza mmeo. Na Donald, swala la familia yako wala usijali, liko katika mikono salama tu. Nitahakikisha nawapa mahitaji yote ya msingi na hiyo yote kwa pesa yangu mimi. Mzee Kambangu akamaliza na kauli ile. Bila kuchelewa, Donald akiwa na familia yake wakaingia ndani kwa ajili ya kujiandaa. Mzee Kambangu alibaki nje akiwa mwenye furaha mara baada ya kuona mpango wake unaenda kukamilika. Alikuwa na furaha sana mzee Kambangu. Alikuwa na furaha mno. Nikimpata huyu nitamfanyia haki, yani sitofanya makosa tena. Yani hii ngoma anapita nayo peku peku kabisa, na ni lazima nihakikishe na kuwa mke wangu huyu. Donald, kama usiku wa kuamkia leo hujamuingilia mkeo, ndio basi tena hatakuwa mkeo tena. Ah, Kambangu abi Mungu anipe nini mie? Mzee Kambangu alizungumza kimoyomoyo huku akiwa amemaliza na kicheko. Baada ya muda, Donald alirejea akiwa na mkewe. Walikuwa wamevalia mavazi ya kimtoko, huku mke wake akiwa na begi lake la nguo la kuburuza. Macho ya mzee Kambangu yakaganda kwenye mwili wa Mama G aliyevalia suruali iliyomkamata mwili wake kisawasawa. Ilikuwa imemkamata na kufanya mwili ule ujengeke ipasavyo uweze kuonekana kwa uwazi zaidi. Macho ya mzee Kambangu yakaendelea kutalii na yakapanda mpaka kwenye kifua kulipokutana na chuchu ndogo zilizo ndani ya topu ya mpira. Msisimko wa kimapenzi ukampata mzee yule. Lazima nionje utamu wa huyu mama, haiwezekani, akajisemea na kugeuza uso wake mbele ili asiweze kushtukiwa. Mzee Kambangu akasimama na kuelekea kwenye gari akiwa na mpangaji wake, huku akiwa amemshikilia Gaspar akimuuliza maswali mawili matatu ya kitoto. Akachukua begi ya Mama G na kisha kuliweka kwenye buti, wakazama ndani ya gari na safari ikaanza. Baada ya kuhakikisha wote wameingia kwenye gari, mzee Kambangu akawasha gari na kisha kuondoka kuelekea kituo cha mabasi tayari kwa kumsindikiza Donald. Muda wote mzee Kambangu alikuwa akitabasamu tu, lakini pia fikira zake zote zilikuwa ni katika namna ya kumgegeda mke wa mpangaji wake.
Nilikuwa nawaza tu vile mzee Kambangwa walifanikiwa kufika kituoni. Mzee Kambangwa akamfanyia Donald utaratibu wa tiketi ya basi na kisha kumpatia na kutaka kabisa kumpatia tiketi ya ndege, kwa sababu alijua kufanya vile angefika mapema na kurudi mapema na lengo lake lisingefanikiwa. Na kwa kuwa mzigo ulikuwa hauna haraka sana, basi akaona kwamba basi ndio ulikuwa msafiri mzuri kwa mikakati yake. Mzee Kambangwa akapanga mipango yake sawasawa, ikiwa ni kuwasiliana na kampuni inayotoa mzigo pamoja na kampuni ya kusafirisha mzigo ule. Wote wale aliweza kuwaeleza juu ya kuja kwa kijana yule mpya wa dharura. Hakukuwa na shida kwa kuwa yeye ndiye alikuwa ametoa amri, na vile vile alikuwa amewaandaa watu wake kwa ajili ya mchezo mwingine mchafu kuelekea kummiliki moja kwa moja Mama G. Naam. Na hapa ndiyo mwisho wa sehemu hii ya 15 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nyumba ya Wafu. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 15 ndani ya Nyumba ya Wafu.